E bwana, Babu Tale anadai maokoto yazingatiwe au vipi? Lakini pia Diamond Platnumz anadai kwamba kama vile ambavyo Rais Samia anasapoti michezo hasa mpira wa miguu, basi pia azingatie maokoto hata pia kwenye muziki. Utafahamu Diamond amekwarua tuzo ya Trace Music Award ambazo zimetolewa pale Rwanda Jumamosi hii. Sasa wakiwa wanarudi wakiwa kwenye private jet hapa, wakiwa na tuzo wanarudi nayo nyumbani au vipi bwana? Tunafahamu Rais Samia amekuwa akitoa kiasi fulani hivi cha fedha iwapo kama timu ikishinda magoli kadhaa na ikaibuka kidedea kwenye mchezo huo. Yani kwa mfano Simba siku ya jana ingempiga Lale labda goli 2-1, basi kila goli lingelipiwa milioni 10. Ndicho kitu ambacho Babu Tale pamoja na Diamond pia wamesisitiza. Rais Samia pia auangalie upande huu wa pili wa muziki, kwa sababu Babu Tale amededicate hii tuzo imetengenezwa kwa umbo la mbuyu, na hapa anazungumza kwamba anasema ile sentensi ya kwamba mbuyu ulianza kama mchicha, kwa sababu na hii tuzo pia ina umbo la mbuyu. Anazungumza kwamba hata Rais Samia pia alianza kama mchicha, lakini sasa hivi ni mbuyu, yuko pale juu na ndo namba moja wa Tanzania. Kwa hiyo anamsisitiza pia kifanyike kitu pia kwa wasanii kama hawa ambao wanaiwakilisha vizuri Tanzania, na akawa anauliza kwa wenzetu wa mpira kila goli wanapigwa milioni 10 10, vipi upande huu wa pili, sisi ni bei gani? Diamond pia akaja kakazia ina wakamtagi hapa Gerson Msigwa, unafahamu huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo au vipi bwana? So kilichofanywa na Gerson Msigwa ni kwamba ameichukua hii video ya Babu Tale clip akaiposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema, nimekusikia bambo Babu Tale, nitazingatia. Again kudos kwa Diamond Platnumz, simply fantastic, au sio bwana? So hivyo ameweka hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond pamoja na Babu Tale wakizungumza kuhusiana na maokoto pia kwao yazingatiwe kama vile ambavyo wanayazingatia kwa watu wa mpira wa miguu. So Diamond akaja akaweka emoji za kucheka hapa. Kija kwenye comment, huyu anasema kaongea kwa hisia kali sana Babu Tale alichokizungumza na Diamond pia anasema nyie si mna own private jet bado mnadai milioni 10. Mwana FA pia Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja kucomment hapo, anasema huyu Babu Tale ana msanii tajiri hivi, akamtagi Diamond hapa na anadai milioni 10. Jamani watu wa Morogoro au sio bana? Huyu anasema jamani kafanya vizuri apewe tu. Amekuja kureply kwenye hiyo hapo comment ya Mwana FA. Lakini pia huyu anasema hii yote ni hasira ya kunyimwa kuperform kwenye ufunguzi wa AFL tu kwa maana ya African Football League ambapo aliperform Alikiba. Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake, wanasema kabisa apewe haki bwana Simba. Huyu anasema tuzo yenu umepata shingapi kwanza? Ameuliza swali hivyo. Amekuja Babu Tale pia hapa aka comment kwenye hii post ya Gerson Msigwa akamwambia zingatia maokoto, au sio bwana? Huyu anasema nimependa kiongozi anasikia haraka sana, God bless you Gerson Msigwa, akamtagi hapa. Huyu anasema mbona kama uyoga Wasafi acheni uhuni bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa na Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale, na wameshamtagi hapa katibu mkuu wa wizara husika kwa maana ya sanaa, utamaduni na michezo Gerson Msigwa, na yeye amesha reply anasema kwamba hii imezingatiwa. Kwa hiyo labda huenda tusubirie labda atapewa kitu ama inakuwaje. Lakini pia kitu ambacho alikifanya Gerson Msigwa pia walimpongeza Diamond Platnumz, waliandika pongezi, tunakupongeza sana kwa kushinda tuzo ya Trace Awards 2023 na kuwa msanii bora Afrika Mashariki, kazi iendelee. So ni posti ambayo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iliiweka hii siku mbili zilizopita kwa ajili ya kumpongeza Diamond Platnumz. Labda kwa hichi ambacho kimezungumzwa na Babu Tale pamoja na Diamond mwenyewe, huenda tusubirie labda wizara inaweza ikafanya kitu. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.